Kauli ya gusa achia twende kwao sasa hivi inakuwaje kwa mwananchi?
Hiyo kauli imetuumiza sana. Yaani hiyo kauli sisi ndio imefanya mpaka hapa tulipofika, yaani hapa tulipoishia.
Ndio.
Tulipoishia ina maana tumeishia ni pabaya sana. Yaani kiasi cha kwamba mimi hadi sasa hivi nimebaki nadhani hii ni saa inaenda saa 2 sasa. Na wewe kama unavyoona kiza kishaingia nashindwa kwenda nyumbani.
Yeah.
Na ngoja kidogo navuta vuta muda uende nyumbani kule majirani, ndugu na jamaa. Kiufupi tu mai wangu wao washalala, mashabiki wa Simba washalala, mimi nifanyaje? Nirudi nyumbani. Hiyo kauli sisi ndio tumekuja nayo kusema gusa achia twende robo finali, mwisho wa siku gusa achia rudi nyumbani. Kifupi hiyo kauli imetuumiza sana.
Okay. Nini ambacho naona wewe kimewaponza sana Yanga mpaka wameshindwa kuingia kwenye robo finali?
Cha kwanza ni kujiamini, ila mimi kilio changu kikubwa kipo kwa viongozi. Viongozi inabidi wajifunze na inabidi wawe serious sana kwa mechi kama hizi hapa za maamuzi. Hizi mechi labda sio labda kama ndo mechi labda ipo hii, basi ni kwamba vipi? Yaani kiufupi viongozi inabidi wajifunze kwa viongozi wa Simba. Kwa sababu viongozi wa Simba mechi kama hizi hapa inabidi wanazitolea macho na wanazicheza nje. Sijui umenisoma.
Ndio.
Wanacheza ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Sio kiongozi mechi kama hii hapa, mechi ya umuhimu kabisa, kiongozi anaenda kumalizia redioni, anaenda kumalizia sijui katika, yani inabidi wazicheze hizi mechi kwa sababu kama mechi ya leo sio kama mechi hii mechi ya leo unavyoiona mechi ya leo sio labda wamecheza Waarabu tu.
Pole.
Hii mechi amecheza hadi na mtani wetu amecheza hii mechi.
Simba wamecheza hii mechi.
Wamecheza hii mechi mimi na
Wamechezaje wakati wako uwanjani wao?
hii mechi kama tungeshinda, kama unalijua hilo sio ulijui, kama tungeshinda tungewashusha Simba kwenye renki za CAF, si ndio?
Ndio. Yeah.
Tungekuwa sisi namba 5 klabu bora, si ndio? Na, si ndio? Ehe. Lakini sasa viongozi wetu
Jo.
sisi walivyokopo hawajalitolea macho ili swala. Viongozi, timu ina jambo zito, kiongozi anaenda katika mikutano ya CCM, kiongozi anaenda katika oa bro, viongozi
Hicho tu viongozi wameferi kwenye kuiongoza timu kwenda kwenye mkutano wa CCM. Lakini wameenda kwenye CCM, lakini pia kwenye mechi walikuwepo.
walikuwepo, lakini huwezi wewe kushika mawili eti yote ukaendesha sawa. Mshika mawili moja humponyoka. Haiwezekani wewe asubuhi uwe na jambo lako lingine walitolea macho, jioni na jambo lingine eti kote wewe uende sawa. Sio kweli. Kama viongozi wangekuwa serious na hili swala la leo, mimi nakwambia leo sisi tungeenda robo finali. Lakini sasa viongozi hawajakuwa serious, wenzetu wamecheza mechi wamemaliza. Sio kwamba hii mechi wamemaliza Waarabu tu, ila mechi wamemaliza na watani zetu.
Okay.
Mimi nakuthibitishia.
Au zile hesabu za calculator mlikuwa mpigi vizuri.
Hapana, hapana, hapana. Mimi narudi pale pale. Viongozi leo wametuferisha, akiwemo na kocha. Kocha haiwezekani wewe ukamwanzisha Musonda eti Pacome Zouzoua aekwe nje. Yaani wewe mwenyewe naendana kweli kabisa, ni wewe kwa wewe ndo kocha kabisa, kwa wewe ndo kocha. Yaani unaweza kumwacha Pacome nje umwanzishe Musonda.
Ndio ametukosea kabisa.
Eh?
Kalkuleta zinakuwa ziuzu tena.
Yaani haiwezekani kabisa kwa mtu ambaye kabisa anaelewa mpira kabisa. Haiwezekani wewe umwanzishe Musonda alafu Pacome wewe nje. Wewe angalia mabeki jinsi walivyokuwa wanacheza. Walikuwa wanacheza mabeki wengi sana. Alikuwa anahitaji mtu wa kukaa na mpira kama Pacome. Ilibidi ile mechi tunaimaliza toka kipindi cha kwanza, tunaimaliza mapema sana. Lakini sasa si eti Fuadi Kadibu ni wanne kabisa. Pale imebidi mtu kama Chama, mtu kama Pacome wa kukaa na mpira, anaenda pale anachezewa faulo, watu wanaweka nyavuni. Lakini
Okay, kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika tayari mmeshafeli, si ndio?
ndio.
Mmeshatolewa. Sasa hivi mnarudi katika NBC Premier League, si ndio?
Ndio.
Na kombe la FA. Je, matumaini yenu yapo vipi? Kwamba kutetea ubingwa au itakuwaje pia?
Huko sisi hatuna mpinzani. Yaani
Lakini mpo nafasi ya pili mpaka sasa hivi tunapozungumza.
hata mwaka jana waliongoza ongoza wengi, lakini mwisho wa siku mwanaume akasimama na akachukua ndoo akaweka kabatini. Huko
Okay, au zile calculator pia zitahamia kwenye ligi kuu.
hapana, zile tumeziacha kule na zile ndio zilizotufelisha kusema hivi na hivi, tunaenda hivi, tunaenda hivi, tukimpiga huyu tunaenda kumaliza mechi nyumbani, tunajiamini, watu tuna nini, tunatoka. Sisi klabu huku ligi kuu labda sisi huku hatuna mpinzani. Huku sisi hatuna mpinzani. Nani mai wetu? Simba nani? Wewe mzee wa tano. Yaani sisi huku hatuna mpinzani.
Kwa hiyo hasira zote mtazihamishia kwenye ligi kuu, si ndio?
Sio hasira. Sisi huku hata kama tutumie hasira, tusitumie hasira, sisi huku ndo tunaichukua. Sisi ndo wanaume, sisi ndo tumechukua ndoo mara nyingi, sisi ndo tunaongoza kwa kupiga timu nyingi, sisi ndo tunaongoza kwa kumpiga Kila mtu mara nyingi sisi huku ligi kuu hatuna mpinzani.
Okay, neno moja kwa viongozi wa Young Africa.
Inabidi mechi za maamuzi kama hizo wazitolee macho sana, wasiwe tu kukaa tu redioni, gusa achia twende kwao Yanga daima, yaani siwe hivyo. Mechi zichezwe kweli, watu wasilale, mechi zichezwe. Angalia Simba mechi kama hizi hapa hizi mzee, watu hawalali, viongozi hawalali, wanazicheza mechi. Mechi hapo kwenye pinchi inakuja kumaliziwa tu, lakini mechi inamalizwa toka nyumbani, mechi inamalizwa siku tatu mbele, lakini watu wanakaa tu kwa Yanga hii. Haiwezekani mzee. Viongozi wetu sasa wajifunze mechi kama hizi hapa za maamuzi, wazitolee macho mechi kama hizi hapa, wasizidharau, wasiseme tu mimi nina timu, mimi nina Dube, mimi nina Aziz Ki, mimi nina Pacome. Mechi wazitolee macho na mechi wazicheze kweli.
Okay, nani ambaye amekukela zaidi siku hii ya leo? Mchezaji gani ambaye umeona kabisa leo ndo kazingua?
Musonda.
Musonda.
Musonda, kwa sababu Musonda yeye alichezeshwa kama namba 7, akaanza kama namba 7, lakini huwezi amini. Hakuna, yani sijaona hata mpira mmoja aliopiga au aliokokota kama namba 7. Asilimia nyingi sana alikuwa anashuka chini kwa namba 2. Umuone kabisa hadi Aziz Ki anamwambia kabisa panda, hapandi.
Kwa Musonda amezingua.
Amezingua kinoma, kwa sababu ushindi wetu sisi ulikuwa ni kipindi cha kwanza. Hata ukiangalia timu, ushindi ulikuwa kipindi cha kwanza. Mimi nakwambia kama kocha angemwanzisha labda tuseme Musonda akibaki hapo akaanza nani?
Akaanza Pacome Zouzoua.
Pacome, matokeo yalikuwa yanapatikana. Matokeo yalikuwa yanapatikana, lakini alikosekana mtu kama Pacome, mtu ambaye anamiliki mpira, mtu ambaye anaforce, mtu ambaye anamfuata beki.
Yalikuwa yanapatikana.
Angalia Musonda kaanza kacheza dakika 45. Je, kuna mpira wowote alioshika kusema huu ni mpira hatarishi kama labda kama Fuadi?
Okay.
Hamna.
Ndio. Okay, haina noma basi mwananchi.
Haina noma, lakini
Okay, tukutane kwenye ligi kuu, gusa achia.
Hatuna mpinzani. Gusa achia, hatuna.